Bidada kutoka lebo ya Konde Music Worldwide, tunamzungumzia Anjella, na siku ya leo mimi nawakilisha zangu 255, niko TZ. Location Dar es Salaam, yes, kibongobongo, yani kule ambako kila kitu tunakikuta kule. Sasa katika stori za mastaa bwana, tunajua kabisa kwamba mtu kama Nandy alikuwa kwenye story kuhusiana na yeye kuvuta Range Rover. Zuchu pia naye akaweza kumpa gifti mama yake ya gari, lakini naye pia maisha fulani hivi so classic. Sasa Anjella naye ambaye bado ni msanii mchanga sana kwenye industry amekuja naye ametuonyesha kabisa kwamba amenunua cheni fulani hivi so quality. Yani sasa hivi tunasema mambo ni moto, tit for tat, fanya hiki na mimi nifanye hiki, lakini pia kulingana na uwezo ambao msanii anakuwa basi anao wa kuweza kumwezesha yeye kufanya kitu kitofauti. Tumeona cheni ya Anjella ameingia kwenye rekodi ya moja kati ya wasanii ambao wameanza kumiliki, yani ile kutokelezea kisanii kisanii. Sa muonekano wake huu mpya wa Anjella pamoja na hiyo cheni yake umekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanasema Anjella naye kaamua kutuonyesha jeuri ya pesa. Msanii mchanga kama huyu ndo kwanza ameanza kutuonyesha jeuri ya pesa. Hii inakuwaje sasa kwa baadaye? Hii inakaa mkao gani? Sasa sisi tunasema kabisa kwamba the movement ambayo anaifanya Anjella kwenye industry, na ukiachilia mbali muonekano kwamba anajiweka kisanii, mapozi, uvaaji wake, yani ile appearance, lakini na mambo pia fashion, kiukweli anakuja yani kama design fulani hivi ameanza kuja kule ambako wana wanamtaka. Tumeona siku mbili tatu anatokelezea kitofauti tofauti, yani anakuwa anaweka mambo ya fashion, na kama tunavyojua usanii ni moja kati ya sanaa ambayo sie tunahitaji, na ndani ya sanaa hiyo na usanii huo tunahitaji ubunifu, ubunifu ndani ya msanii, na ndicho kitu ambacho anakifanya Anjella kuanzia kwenye mavazi. Sasa hivi tumemuona na muonekano wake huo mpya wa hiyo cheni yake ambayo ina jina la Anjella, cheni ambayo kidogo tunasubiri tuone itakuwaje au nayo itapata kutu mapema. Au ni maswali ya washikaji, lakini pia na sie tunauliza hivyo baada ya kuona kwamba amenunua ndio inang'aa tena ina damsh kinoma noma. Sasa tunataka tujue hiyo gharama ya mamilioni ambayo amespendi kununua hiyo cheni ni cheni OG kabisa ama itakuwa kashikishwa, ama kama hajashikishwa au ni yeye ameamua kutushikisha sisi na kuzungumza kwamba amespendi mamilioni kwenye kununua hiyo cheni yenye jina lake Anjella. Na tukumbuke alivalishwa pia cheni na HARMONIZE baada ya kuanza kabisa hatua yake ya kwenye media mbalimbali, media tour alivyoanza tu aliweza kuvalishwa cheni na bosi wake ambaye ni HARMONIZE, akaweza kumvalisha cheni ya Konde Gang, yani chama la wana. Sasa ameamua naye akaona isiwe kesi, kwa nini asiwe na ya kwake? Kwa sababu RC Nandy huwa na ya kwake, cheni ina jina la Nandy. Zuchu ndo hatujaona, lakini isitoshe kwamba itakuwa labda hajapendelea, lakini ana uwezo huo. Sasa imekuja kwa Anjella ambaye amespend mamilioni kuweza kuwa na umiliki wa cheni hiyo. Hapa inatuonyesha ni jinsi gani ambavyo ameanza kutambua nafasi yake kwenye industry, lakini pia na muonekano, mambo ya fashion, lakini pia hii inatuthibitishia kwamba basi ameanza kupokea chapaa na mziki umeanza kumlipa. Ni kwa tofauti sana na wasanii ambao wanaingia kwenye industry kwa muda mfupi na kupata maendeleo kwa muda mfupi. Inachukua time sana. Kwa mfano, tukianza na bidada Nandy, alichukua time sana kuwa na mabadiliko kwenye industry kwa sababu alikuwa anahitaji pushback na hajawahi kuwa kwenye management yoyote. Tukija na wasanii wengine wa nyuma ambao wameanza mziki na mpaka sasa hivi tunawasikia tu, lakini bado hawajaja na wakakaa kwenye mkao kama kina Karen. Wasanii wakubwa wakubwa tu ambao kwa sasa hivi wako ndio tunasikia majina yao, lakini walivyoanza industry kwenye game walianza hata hawasikiki, hawaonekani. Lakini kwa Anjella amekuwa akitengeneza rekodi zake, lakini pia akiwa headline kwenye mitandao ya kijamii na kwenye media platform mbalimbali pia. Hii ni kwa sababu basi ya yeye kuwa kwenye Konde Music Worldwide, lebo hiyo ambayo kwa sasa hivi ni lebo ambayo ina ushindani mkubwa sana na lebo ya Wasafi Classic Baby. Mimi nimekusogezea hiyo story kuhusiana na ukubwa wa Anjella kwa sasa hivi, lakini pia na balaa zito la hiyo cheni yake ambayo ina thamani ya mamilioni, yeye mwenyewe ameweza kuzungumza. Na jina la hiyo cheni nimekueleza kabisa kwamba ni Anjella, jina lake mwenyewe. Tunasubiri tuone movement yake nyingine itakuwa nini. Tukumbuke tu mafanikio ya Anjella kwa sasa hivi tayari ana ndinga mjini pamoja na cheni hiyo, lakini pia tunasubiri tuone mambo mengine mengi ambayo atayafanya yatupe sisi udhibitisho kwamba ni msanii ambaye yuko classic, anaonekana kisanii, maybe anaweza naye akaingia kwenye jarida la Forbes kwa wasanii ambao watakuwa listed wenye kumiliki vitu vya kitajiri hapa Tanzania kupitia.
Katika takwimu ambazo zinatoka, na unajua Forbes huwa wanatoa takwimu kulingana na mabara. Kwa hiyo bara la Afrika mnapata takwimu zenu, labda wasanii ambao wanaongoza kwa umiliki wa vitu vya kitajiri ama kutokelezea kisanii na labda kimavazi nini nini, yani obviously hivyo vitu ambavyo wao wanakuwa wanaviangalia ama wanazingatia wakati wakitoa basi hizo takwimu zao. Yamkini basi Anjella naye tukamkuta kwa hiki kipindi ambacho kitafata, kama ataendelea kujitahidi kwenye industry, lakini kama ataendelea pia kuhakikisha kwamba anawekeza tu, sio kufanya vizuri, lakini anatumia mziki kama biashara. Bado tunasubiri aweze kupata uambasada wowote ule Anjella, kwa sababu mpaka sasa hivi hajapata ubalozi wowote. Si tunahitaji hicho kutoka kwake, then tutaendelea kumlinganisha basi na kina Nandy, kina Zuchu, tutaangalia wapi na yuko wapi, kuachilia mbali kwamba she is good kwenye upande wa uimbaji. Mimi nimekusogezea hiyo story, lakini pia nimeweza kumchambua Anjella kidogo, tumchambue tumjue ni nani, ni mdada wa aina gani, amekaa vipi na vitu vingine kama hivyo, lakini pia na hiyo story kubwa sana mjini kuhusiana na umiliki wa hiyo cheni yake ambayo ina thamani ya mamilioni. Mimi ni Tatena wako Aniana, hakikisha una subscribe channel yetu YouTube, lakini pia una turn on notification. Hii inakusaidia wewe kwa baraka zaidi. Bye bye.